Wakichonga ngenga zao kupitia hapa hapa. Mimi ni kushauri tu, na wewe pia unaweza ukachonga ngenga zako kwenye maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Zipo live kabisa ngenga za siasa, unaweza kwenda ukatuandikia maoni yako, na wewe pia kwa wale ambao utayasikia kutokea kwenye ngenga. Nikukumbushe kwamba maoni utakayoyasikia kwa wanangenga hapa ni maoni yao binafsi, sio msimamo wa chombo, sio msimamo wa kipindi, sio msimamo wetu watangazaji, ni msimamo wao na ngenga zao wenyewe. Na wewe pia una nafasi ya kutoa misimamo yako kupitia kwenye eneo hilo kwa kutuandikia kupitia kwenye maeneo mbalimbali 0683 80 29 66. Ngenga za siasa na Samson Charles zipo live pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Tukirudi tutakuwa na the interview na Profesa Anna Tibaijuka, mmoja kati ya wanasiasa wakongwe kweli kweli wenye historia iliyotukuka Tanzania na duniani kwa ujumla. Ngenga za siasa na Samson Charles, hawa hapa wanangenga.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa kule upinzani wamekuwa wakilalamikia sana vijana wa CCM ya kwamba wamekuwa wakisifia sana na kusifia kumezidi. Mtu akipiga chafya tunamshukuru kiongozi, ikienda huku kwanza kiongozi. Na wapiga ngenga hawa wapinzani wanasema ya kwamba nyinyi kama mnasifia kiongozi, nyinyi mmefanya kazi gani? Sasa wenye hoja zao za msingi wapo hapa ndani ya studio. Kunako Chadema, karibu sana. Majina yako?
Asante sana. Mimi naitwa Elia Evarist Gregory Mahwa, ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini na ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Temeke.
Asante sana. Kunako CCM, karibu sana.
Yeah, mimi naitwa Dr. Kevin Nyamori, ni mkurugenzi wa Tanzania Diaspora Foundation. Pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo ya kisiasa, kiuchumi na kiafya na mwana CCM.
Na mwana CCM. Asante sana.
Kada.
Kada mkubwa sana.
Yes, comrade.
Hii hoja kwa nini mnaibua hii hoja? Kwani nyinyi hamtaki vijana hawa wawe wana sifu kazi nzuri zinazofanyika?
Sio dhambi kusifu, na nianze kwanza kwa kutaja maandiko matakatifu. Nitaanzia kwenye Qur'an, wale Waislamu wanajua Qur'an 18:10 inasema ujana ni ujasiri mbele ya wadhalimu. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Mithali 20:29 kinasema fahari ya ujana ni nguvu ya mabadiliko katika familia, utumishi na duniani. Kwa hiyo haya maneno yakaniongoze kwenye mjadala huu. Kwa hiyo kusifu sio dhambi. Tunasifu wapi, kwa sababu gani? Vijana wa Chama cha Mapinduzi imekuwa ni excess, wamepitiliza sana. Na kimsingi tunashindwa kujua kwamba sifa zao kwa viongozi wao ni kwa maslahi gani. Hata pale ambako unaona kwamba huyu mtu anahitaji kusaidiwa, wanasifu. Na kwa mfano rais wa awamu ya 5 alipoondoa shughuli za kisiasa kinyume na katiba, hao vijana walikuwa mstari wa mbele sana kusifu. Huyu alivyoingia na akarudisha bila kutoa sababu kwamba sababu gani zilitoka, sababu gani zinarudi. Hao hao waliokataa, walioungana na aliyekataa wakapongeza, sasa wanaungana na aliyekubali na wanapongeza.
Wakapongeza.
Kwa hiyo unagundua kwamba inawezekana CCM ni kiwanda cha kudumaza ufahamu wa vijana wa nchi hii, kwa sababu unaona vijana wa nchi hii ambao wako Chama cha Mapinduzi ni bendera kabisa, wanafuata upepo. Lakini kama haitoshi, ukiangalia kauli ya katibu wa jumuiya ya wazazi, nadhani kama sijakosea, huyu Ali Hapi. Sawa sawa. Ilipokuja sakata la utekaji, alitoka hadharani akasema hawa watu wanapotelea kwa wapenzi wao. Yaani kauli hiyo pia vijana wa Chama cha Mapinduzi wakaibeba tena kwa shangwe. Lakini kama haitoshi, na kukumbusha jambo lingine ili uone kama hawa watu wanahitaji msaada mkubwa sana, na inawezekana shida ikawa ni CCM, sio vijana wetu. Rais wa nchi hii baada ya watu kushinikiza masuala ya upatikanaji wa katiba mpya alisema hivi kwamba katiba watu hawaijui ibara hata moja, kwa inahitaji miaka 3 wafanyeje elimu.
Elimu.
Yaani hii hoja yenyewe unasikitika kwamba waliomshauri rais aizungumze walimwaibisha sana. Lakini vijana wa Chama cha Mapinduzi leo anaweza akasimama hapo na akajenga hoja hiyo hiyo kwamba hujui ibara hata moja. Leo Samia ukimfuata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukamwambia hivi kubaka ni vibaya kwa mujibu wa katiba hii, atakwambia ndio, si ndio? Mwambie nitajie ibara. Hana, hajui hiyo ibara mpaka afungue.
Ata review.
Kwa kumbe kujua ibara ni jukumu la wanasheria. Wajibu wangu mimi ni kujua kwamba kubaka ni vibaya, kuiba ni vibaya, kutukana ni vibaya. Ndio wajibu wetu.
Twende kwa mwana CCM Kelvin Agutu.
Wajibu wetu.
Ndivyo ambavyo wapinzani wanawaona, mnasifia mno.
Yeah, kama nilivyosema kwamba kusifia sio kubaya.
Na sisi tunapokuwa tunasifia tuna hoja zetu. Kwa hiyo sidhani kama kwamba labda kama mngesema kwamba wanasifia mambo ya uongo, labda tuongezee hapo kwamba vijana wa CCM wanasifia mambo ya uongo. Lakini kama ni sifa tutaendelea kusifu. Na bahati nzuri yeye alisema kwamba kusifia sio kubaya, na tutaendelea kusifu. Tunasifu mambo mazuri ambayo sisi tunaona tunapaswa kuyasifu.
Kwa mfano yeye embu kazia pale aliposema kwamba kiongozi akiongea kinyume inasifiwa, akiongea ambayo sio kinyume inasifiwa. Akisema kama tutaanzisha mchakato wa katiba mnasifia, akisema tutaanzisha baada ya miaka 3 mnasifia ile nani au ile mikutano, akizuia mnasifiwa, ikiruhusiwa mnasifia.
Kwenye hizo sifa manake sisi tunamuita kiongozi. Wao kama hawataki kumkubali kama ni kiongozi, ndio maana hataki kumsifu. Sisi tunamsifu kwa sababu ubaya na kitu ambacho si kibaya ni yule mtu ambaye anatendewa. Sisi tunaona kiongozi kaongea vizuri, lakini wao wanaona kama kiongozi kafanya nini. Ndio maana hata jina lao wanajiita wenyewe wapinzani, japokuwa leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasafisha kwa sababu ni ndugu zetu, ili tuondoe hiyo dhana ya upinzani, angalau hata akili yao na fikira zao ziweze kurejea, kwa sababu sisi wote wa Tanzania.
Okay. Nini huwa kinakushangaza kwa wao kwa nini kuwa attacking katika swala kusifia?
Mimi nadhani hata hiyo dhana tu ya notion hiyo ya kuitwa wapinzani, Mr. Charles, hata wewe nikishajua tu kwamba hata tukikutana kwamba wewe utanipinga tu hata kwenye jambo zuri, hata kwenye lile jambo tu ambalo najua kwamba unakuwa na hoja, lakini najua tu kwamba huyu ni mbishi mfano. Kwa hiyo obvious hata ile notion ya kwamba hawa ni wapinzani ishawaathiri. Kwa hiyo lazima tutafute namna angalau hata hizi 4R za Mheshimiwa Rais, ili jambo la kuwaita hawa wapinzani iingie kwenye zile 4R za Rais, ili at least tuwabadilishe mindset, ili hata huko tunakoenda hata zile 4R nazo ziweze kuwasaidia.
Okay. Maana wanapinga hata kupongeza.
Wanashindwa hata kupongeza jambo zuri ambao unataka kumpongeza mtu, pia wanasema kwamba
Kaka Chazi,
Mmezidi.
tumezidi. Tutaendelea kumsifia kiongozi wa nchi.
shida umeiona sasa. Watanzania wanajua kwamba ukishakuwa kiongozi wewe wajibu wako ni kusifiwa. Huyu ukimuuliza hivi, akutajie kimoja tu kibaya cha Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chake, kwamba hiki ni kibaya, tusaidie na watu wakusikie.
Niulize. Niulize kwamba
Ndio hiyo nishakurushia, watu wasikie kitu gani kibaya ambacho kinakukera cha Rais Samia Suluhu Hassan kwa utawala wake huu ni kipi
Cha kiongozi.
ambacho ni kibaya sijakiona.
kibaya zaidi ambacho hiki ushaona,
Tutajie wewe.
umeelewa sasa?
Tutajie wewe.
Umeelewa yani
Mr. Samson, atutajie kibaya kwa sababu mimi ameniuliza na nimemruhusu kwamba aniulize.
kwamba kaka, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ningetaka kukwepa, ningekwepa hilo, lakini kwa sababu
Anaomba lakini umjibu.
kibaya, namjibu.
naomba
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, wajibu namba moja wa serikali ya nchi hii ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Yaani watu wanaoweza wakapigwa risasi bungeni ambao leo miaka 7 9 hakuna mtu aliyewahi kuhojiwa, hakuna mtu ambaye anashukiwa katika eneo ambalo linalindwa na serikali 24 hours 7 days a week.
kuna watu walipigwa risasi bungeni.
Nisikilize, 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 nisikilize.
Anamaanisha Tundu Lissu
Ataje kwa sababu ukisema watu walipigwa risasi bungeni.
Ndio nakwambia mtu anapigwa risasi katika eneo la bunge, Tundu Antipas Lissu Mtanzania na mbunge.
Nani? Yes.
mwenyekiti wake.
Sijui unaelewa vizuri? Hakuna shahidi mpaka leo. Sijui unanielewa vizuri? Anatekwa, ametekwa na kupotea jumla huu mwaka wa 9 wa 8, kina Azory Gwanda, kina Ben Saanane, hakuna ushahidi mpaka leo, hakuna aliyeshukiwa mpaka leo. Watu wanakufa, kina Ali Kibao wanashushwa kwenye mabasi, watu wanakufa katika swala ambalo tunaelewa jukumu namba moja ya serikali ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Leo kwenye nchi hii watu wanatekwa kila siku, alafu wewe unasema kwamba hiyo haiwezi kuwa kasoro
Asante Mr. Charles. Hapo Mr. Charles. Mr. Charles amezungumzia ubaya wa Mheshimiwa Rais ambao ni Samia Suluhu Hassan, si ndio?
ambao wewe ukuona, ambao wewe ukuona, ambao wewe ukuona.
Kwa hiyo anataka kuniambia azungumzii tena serikali kwa ujumla, anamzungumzia Samia. Kwa maana hao watu wote waliopigwa risasi, hao watu bwana tekwa
Hajamzungumzia rais, amezungumzia utawala.
Samia. Hatukuzungumzia utawala.
Eti umegusia
Amesema nitajie mabaya ya Samia.
Na nasema hivi, nilimwambia hivi, anitajie mabaya ya Samia kwenye utawala wake.
Alizungumza hivi, nitajie,
kwenye utawala,
akuzungumza utawala.
Ndicho ninachozungumza.
sio personal.
Akuzungumza utawala.
Sasa kama wewe umeelewa.
Akuzungumza utawala. Anarekebisha sasa hivi.
Okay,
Mwanzo wa kurekebisha.
Kaka, kaka,
basi tuweke
Na ndio maana
kaka,
sawa.
hata mimi nilisema kwamba mabaya yake siyaoni.
kaka. Sawa, nitajie mabaya ya Samia Suluhu Hassan rais.
Lakini sasa hivi anazungumzia mambo ya utawala.
Haya, nitajie mabaya ya rais, nitajie mabaya ya rais.
Basi twende.
Laiti hata kama ningeulizwa kuhusu utawala, hata mimi ningekuwa na kusema. Lakini unaposema mtu amepigwa risasi bungeni, watu wametekwa, alafu unasema kwamba Samia Suluhu Hassan
Okay, basi naomba kama hakuelewa Kaka Charles, Kaka Charles,
Ambaye alikuwa makamu wa rais.
ambaye alikuwa makamu wa rais Kwamba atakuwa amehusika.
Kaka Charles,
Kwa hiyo hayo mimi sijui.
Kaka Charles, kama kuelewa inawezekana, si ubinadamu. Naomba nisahihishe basi.
Asahihishe labda usahihishe.
Wala sio dhambi. Sisi Chadema na wapinzani wengine wenye akili timamu vizuri tunakubali kukosolewa, si ndio?
Sahisha. Labda sahisha.
Sasa mimi nahisi labda kusikia vizuri. Naomba nirudie tena
Twende.
Na wote hawakusikia.
kwamba sasa nataka uniambie mabaya ya utawala wa rais huyu.
Mabaya
Sio ya hii awamu.
Ya hii awamu.
Asante sana.
Tusi nani?
Sasa kwa kurekebisha,
Maanake awamu ina
Mtaje mabaya.
lazima tuambie Watanzania na wapenzi na wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania.
maanake unapongeza sana.
Yes, na nitaendelea kupongeza. Mimi kwa ujumla mpaka hapa tulipo, Mheshimiwa Rais kwa utawala wake amefanya mambo mazuri, ndio maana
Hakuna mabaya.
Kwanza ungependa kumpongeza
nitaendelea kumpongeza tena sana, sio kupongeza tu.
Kwa hiyo sasa umeona kumbe sio tu Rais Samia Suluhu Hassan kama Samia wa Kizimkazi, hata Samia Suluhu Hassan rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kwake hana mabaya. Hata kama watu wanakufa kwenye maeneo muhimu kabisa sensitive ya serikali, wanapigwa risasi na hakuna ushahidi. Na mimi niwaambie kitu kimoja, nichukue nafasi hii Charles, ngoja.
Sasa kwenye hilo kwa sababu
Charles, mimi nikiwa president mimi wa nchi hii, nikija kwa mfano mimi ndio ningekuwa
ukija kuwa
na hawezi kuwa kwa malalamiko haya, huwezi kuwa,
rais kwenye kipindi cha Tundu Lissu. Nisikize vizuri. Ili ujue kama Watanzania wana akili timamu, Watanzania wanawaza hivi. Inawezekana Lissu labda alishambuliwa na mgoni wake. Tuwe na hiyo assumption.
na ndio ilivyo.
Ndio. Ngoja. Sawa, hii ni hoja yangu.
Na ndio ilivyo.
Naomba niijenge naomba niijenge niweke vizuri.
Mheshimiwa Samson, na ndio ilivyo. Kwa sababu kama amesema kwamba mtu alipigwa na si amesema ushahidi upo na ulikuwa bungeni mpaka leo, Mr.
Si ndio? Kaka, naomba niijenge niweke vizuri. Naomba niijenge hoja. Naomba niijenge niweke vizuri hoja yangu.
Samson, mpaka leo huyu mpinzani
lakini
Naomba niijenge hoja yangu vizuri.
unasikia amesema kwamba alipigwa bungeni na amesema
basi.
Naomba niijenge hoja yangu vizuri.
ushahidi upo. Sasa kama ushahidi upo.
Ngoja. Naomba niijenge hoja yangu vizuri kaka.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya bwana, hizo ndio ngenga za siasa ambazo umetoka kuzisikia na Samson Charles hapo na wadau wake kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na kutoka Chadema pia. Kichwa inaweza ikawa ikaanza kupata maumivu hivi kutokana na aliyosikia. Sasa kama kichwa imeanza kupata maumivu, acha nikukumbushe kuhusiana na Emami Menthol Plus Balm ambayo husaidia kutuliza maumivu ya hapa na pale ya mgongo, baridi na kushtuka kwa mifupa. Imetengenezwa kwa mkaratusi, karafuu na mentho, ambapo Emami Menthol Plus hurejesha tabasamu na uchangamfu. Huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma Africa Limited. Emami Menthol Plus inapatikana katika maduka yote ya dawa za binadamu, dawa za asili na supermarkets. Sema na Emami, ongea na shujaa. Maumivu yakizidi pia hakikisha unamuona daktari ili mambo yaweze kuwa mazuri, si ndio? Tukirudi itakuwa ni muda wa the interview na tutakuwa na Profesa Anna Tibaijuka. Kama upo kwenye ukurasa wetu wa YouTube pia utakuwa